Sababu wakati.
Sawa, wakati mbili tatu.
Naam.
Na umefika wakati wa masali na tumebakisha dakika 10 ili tuweze kuswali. Kwa ajili ya kuchunga wakati, tuchukue question tatu, upande huu moja na hapa katikati moja na upande ule moja. Tafadhali uulize question na kuweza kutuletea faida, usiulize question ambayo itaharibu wakati bure, kisha hatutopata faida ndani yake. Upande huu mkono mmoja, nani? Kuna moja hapo, kuna ya pili katikati na upande ule kimya. Hao wawili watauliza. Kwanza tuambie jina lako ni nani, kisha uulize swala lako. Anza wewe, kisha yule mwingine atafuatia inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Majina niko Abdurrahim Abdallah Khairabun. Alhamdulillah, niko na maswali na mbili sijui kama naye inshallah. Maswali ya kwanza kuhusu masuala ya hukumu. Sheikh amesema kwa hakika Mtume, mtu mwenye ataswali janaza miaka ya sita atapata kila. Sasa wanawake ndio wamekuja, lakini hawa hawaendi kuzika, maana anapata moja pekee yake. Hii ni maswali ya kwanza. Maswali ya pili ni kuhusu pia wanawake kuenda kuzika, anafaa ama haifai kwao kuenda kuzika ama pia kufanya ziara kwa wanawake. Hii ni maswali yangu ya pili. Ya tatu kuhusu hukumu ya alhamdulillah, anaifaa ama asifae?
Nafikiri yako wazi hapo.
Naam.
Jina lako kisha uulize maswali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Mimi naitwa Ali Hassan Musa. Maswali yangu iko juu ya khitma. Ile mtu akifa baada ya siku 3 wanasoma khitma, wanafanya karamu, watu wanakula. Kuna baadhi ya watu wengine wanasema hii haiswi. Nataka tufafanulie vizuri tujulishe. Ya pili ni mwanamke hermaphrodite au mtu mwanamume hermaphrodite, Khuntha, yeye anaswaliaje ama wanamweka wapi? Kwa ajili kwa swala kuna wanasema Khuntha anakuwa nyuma ya wanawake. Inshallah kitu kama hiyo tufafanulie vizuri shehe. Asante.
Na question zimeulizwa mbili zinaenda kujibiwa. Tafadhali akishaanza kujibisha tusikatishe yale maneno. Tumepewa muda wa kuuliza, tusikilize majibu mpaka mwisho. Wajibiwa, kisha mwingine ainua mkono asema, sio sawa, tusikilize majibu inshallah. Naam, ndio tafadhali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Naam, kama ilivyokuwa ada, mimi huanza na ya mwisho nikirudia mwanzo. Khuntha wanagawanyika. Kuna khuntha mushkil. Khuntha mushkil ni yule ambaye kwamba ala zote mbili zinafanya. Ban khuntha ni yule ambaye kwamba ana tupu zote mbili, ya kiume na ya kike. Ikiwa amelemea katika uke ama amelemea katika wanaume ama ni mushkil, yani yeye mara nyingine anaweza kukojoa kwa tupu ya kiume, mara nyingine akukojoa kwa tupu ya kike, wanagawanyika. Alhasil khuntha haswalishi mwanamume, mwanamume anaswalisha mwanamke, anaswalisha khuntha hali katika sufufu za nyuma kwa wanawake. Masala ya khitma, kusomea Qur'ani maiti, ni katika masala ambayo kwamba imekuwa na khilafu. Je, maiti asomewe Qur'ani na je thawabu ya kisomo kama kile kinamfikia ama hakimfikii? Na kwa hakika ni jambo ambalo kwamba linahitaji muhadhara mzima wakati tumeenda, lakini biikhtisar ni kwa imekuja katika hadithi ya Al-Lajlaj akisema, akipokea kutoka kwa babu yake kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amwambia mtoto wake, idha ana mitu fakafinuni, nikifa nikafinini, nivalisheni kafan sanda, kisha munizike, kisha munisome juu ya kichwa changu mwisho wa surat Al-Baqara. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Au nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akifundisha hivyo. Kulikuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha maiti asomeshwe asomee Qur'an. Alafu pia vile vile akatuambia qra'u ala mautakum surat Yasin, wasomeni maiti zenu surat Yasin. Kama ingekuwa haifikii asingetuambia tusome. Na tumeambiwa hapa katika darsa kuwa katika salati aljanaza baada ya takbira ya kwanza tunasoma nini? Suratul Fatiha. Fatiha ni Qur'an ama si Qur'an?
Sasa ikiwa salatu janaza inamnufaisha maiti, na katika salatu janaza suratul Fatiha inaonyesha kuwa Qur'ani inamnufaisha maiti. Kama Qur'ani inamnufaisha maiti, tusingeambiwa tusome suratul Fatiha katika salatu aljanaza. Na hii ilikuwa ni amali ya salaf ridwanullahi alayhim ajma'in. Ukitaka kujua, rudi katika vitabu vya tarajum vyenye kueleza habari za maulama waliotangulia. Takupa moja tu, mwanafunzi wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anajulikana kama Imam Adh-Dhahabi. Nenda kasome Siyar A'lami Nubala, Siyaru A'lami An-Nubala, akizungumzia Muhammad ama As-Siraj Muhammad ibn Ishaq. As-Siraj Muhammad ibn Ishaq anasema nimemsomea Mtume sallallahu alaihi wasallam khatma 12,000. Alipomzungumzia Abu Jaafar al-Hashimi akasema Abu Jaafar al-Hashimi alipokufa alisomewa khatma 10,000. Angalia kwa makini hapa, eh? Sio kama sisi tunasoma khatma moja mbili ama nusu khatma. Watu walikuwa wakisoma maelfu. Abu Jaafar al-Hashimi anasomewa khatma 10,000. Na alipomzungumzia Imam Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi, asema alifariki katika mwezi wa Ramadhani, watu wakasoma khatma Ramadhani nzima, tumsomee Ibn al-Jawzi. Na mifano ni mingi mfano hiyo. Sasa angalia Ramadhani nzima. Hata al-Imam Ibn Kathir mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika al-Bidaya wa Nihaya akizungumzia kifo cha Sheikh Ibn Taymiyyah akasema khutimat lahu khatamatun kathira, alisomewa khitma nyingi. Kwa hivyo kusoma khitma ni amali ya salaf, wema waliotangulia walikuwa wakifanya na hawafanyi moja ama mbili. Karibuni itamletea matatizo katika mwili wake. Kwa hivyo tunachukua gap ya mwaka ama miaka miwili, kisha inshallah tutazaa tena. Sawa? Ile gap kwa njia yoyote ile, kama ni kwa kuweka pills, kama ni kwa kufanya azla. Azli ni kutoa maji nje badala ya kuingiza ndani. Na masahaba walikuwa wakisema kunna na'zil wal Qur'anu yanzil, tulikuwa tukitoa maji nje na Qur'ani ikiteremka. Yani maana yake Mwenyezi Mungu hakutukataza ziara makaburi. Nini hukumu wanawake kwenda kufanya ziara makaburi? Imekuja katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la'ana Allahu zawarat alqubur, Mwenyezi Mungu anawalani wanawake wenye kuzuru sana makaburi. Sasa hii hadithi imechukuliwa ukaambiwa haifai mwanamke kwenda kuzuru makaburi, ni laana. Mtume amekataza. Lazima tufahamu, eh? Mtume akusema laana Allahu zairat, amesema zawarat. Na lugha ya Kiarabu ni baya. Akusema Mwenyezi Mungu anawalani wenye kuzuru sana. Yaani wale wanawake ambao kila siku wako makaburini, kila siku wako makaburini, wale ndio wanalaana. Lakini mtu amekwenda mara moja kupotea njia, yafaa, si tatizo. Na Sayyidatuna Fatima alikuwa kila Jumamosi akienda kumzuru ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib, ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Sayyida Fatima binti Mtume sallallahu alayhi wasallam ajua ahkam za fiqh, eh? Lakini vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi. Ala fasuruha, sasa zuruni. Hakusema wanaume wazuru wanawake wasizuru, aliwacha wazi ziara kwa wote. Kwa hivyo mwanamke anaweza kuzuru makaburi, lakini kwa sharti lazima ajizuie, asiende pale kupiga mafujo. Ikiwa atakwenda pale kwanza kulialia na sijui kujipiga piga makofi na nini, haramu, haifai, ataambiwa sende. Lakini kama anaweza kumiliki nafsi yake, akaenda pale akafanya ziara, akamwombea dua, kisha akaenda, hakuna tatizo. Ama mwanamke kwenda katika kuzika, sawa, kufuata janaza mpaka makaburini, hii ni kauli iko kwa madhehebu ya Imam Malik, kwetu hakuna. Mwanamke ataishia pale nyumbani atoe tazia, wanaume ndo watakwenda nini makaburini. Ukiona baadhi ya maeneo wanafanya, ujue ni kauli iko katika fiqh, usije ukatia mtu katika kufra ama katika shirka, kwa sababu amekhtalifiana na madhhabi yako. Allahu ta'ala a'la wa a'lam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi.